Baada ya kutoa ile story kwamba akaunti zako zimefungiwa na ukawa unakula avocado wana jioni, lunch na mchana, mtu anaweza jiuliza kwamba huyu mchizi ana marafiki bro, ambao pengine angemreach out mmoja amcheki, bwana vipi bro, niokolee mchongo fulani.
Bro, unajua inafika mahali marafiki wanachoka na wewe because unajua sasa huwezi omba kila siku na sisi wengine hatukufanikiwa kuwa na mandugu na marafiki ambao wa karibu maybe ambao wanajiweza. Sisi ni sisi tu yani, kama hatuna hatuna, kama tuko nayo tuko nayo. Na Mungu ametubariki na roho ambayo si tuko nayo, tukiwa nayo tunapeana, lakini wenzetu pia maybe wakiwa nayo hawawezi taka kukupea, maybe ni vizuri wakucheke kama wale watu ambao nimewalisha sana kwa maisha yangu, ilifika mahali wananitusi, wananiambia umeishiwa, una kitu bana. Yani tuseme tu yani nilipitia magumu sana bro, yani hey, niliteseka.
Kuna mtu mmoja ambaye alikureach out tu akakwambia bwana vipi Ringtone, leo unapitia hali ngumu kiasi bwana, to have time fulani, yani akakupatia tu moyo tu ile time bwana, sababu unapitia hard time. Wale marafiki zako tu mmoja hivi ambaye alijitokeza.
Wapo marafiki, wapo marafiki zangu walikuwa na reach, lakini tulikuwa naongelea mambo ya hela na lifestyle ambayo nilikuwa nimezoea but 9, 10 nimetoka katika depression. Ilifika mahali hata nilinunua kamba, nilikuwa nataka ni commit suicide, lakini nikikwambia tu kenye kilifanyika inakaa kama story, unaona kama kiki. So nevertheless Mungu alinifanya siku haikuweza kufanyika na amenipa nguvu na Mengi nitaenda polepole.
What happened? What happened? What happened?
Unajua sasa pia testimony mtu anaenda akipata confidence ya kuweza kusema vitu, unaelewa? Yani confidence ina grow ndio uweze kusema. Ilifika mahali mpaka sina magari, mpaka sina magari, nachukua Uber. Ilikuwa hard.